Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Burna Boy tayari amekwisha kutangaza tarehe pamoja na sehemu ambazo itahusu kwa mwaka 2023 kupitia tour yake ya Love Diamond Tour ambayo itahusu kwa Uingereza pamoja na Marekani, and sehemu ambayo inategemewa kwa hamu kubwa sana ya kwamba msanii huyo atahusu ni London Stadium, sehemu ambayo uwanja huo ni Multipurpose Arena ambayo ina capacity ya kubeba watu takriban 66,000, na ikitokea sasa msanii huyo amefanya tamasha hili kwa ukubwa, yani mapokezi kama kubwa kwa kusold out, anakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kujaza uwanja huo uliopo London, Uingereza. Na ni wiki kadhaa tayari kwa amekwisha kulithibitisha hili, lakini kwa sasa ameweza kushare picha hizi zikimuonesha akiwa kwenye uwanja huo na kuandika "Why because I can", yani kwamba ni kwa nini anaenda kufanya tamasha la Love Diamond Tour London, Uingereza kwenye capacity hiyo kubwa kabisa kama msanii pekee, yani one man artist, ni kwa sababu anaweza kile ambacho anataka kukifanya. Sasa baada ya kushare picha hizi siku ya jana, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kuwa msanii Wizkid L kupitia Twitter naye pia akauliza mashabiki zake London Stadium date, yani hapa ni kama anawapa alert mashabiki zake kuwa na yeye huenda akaja kutangaza tarehe rasmi atakayohusu kwa kutumbuiza kwenye stadium hiyo kubwa kwa Uingereza ya London Stadium. So kuna baadhi ya watu ambao pia reaction imekuwa ni tofauti, wengi wakisema kwamba ni kwa nini msanii Wizkid L pale ambapo anapita Burna Boy kwa kutumbuiza na yeye pia anafuata. Burna Boy alianza kwa kutumbuiza O2 Arena, Wizkid L akafuata tena aka sold out back to back mara tatu. Burna Boy akaja kutumbuiza Accor Arena, uwanja ambao unaweza kubeba watu takriban 22,000 huko Paris, Ufaransa. Wizkid pia akafuatia kwa mwaka huu licha kuwa Burna Boy alifanya kwa mwaka jana. Burna Boy akaja kutumbuiza Madison Square Garden, hiyo ni New York nchini Marekani, mapema kabisa mwa mwaka huu 2022, and wiki za hivi karibuni akaja naye pia kutumbuiza papo hapo. Haikuishia hapo, before hapo Burna Boy tayari kwa amekwisha kutumbuiza Ziggo Dome kwa mwaka 2021 huko Netherlands. Kwa mwaka huu pia Wizkid baada ya kutoka Madison Square Garden akaenda naye kutumbuiza pale pale, na wote show zote walikuwa na sold out. Sasa kutokana na hiki ambacho Burna Boy tangu mwanzo alikuwa amekwisha kutangaza kuelekea kuifanya tour yake ya Love Diamond Tour kwa Uingereza pamoja na Marekani, kutangaza London Stadium ni miongoni mwa sehemu ambazo atahusu, na Wizkid pia kutangaza hivi hivi ni kama wameona kama kuna ushindani ama Wizkid kama strategy zake kwenye muziki hasa upande wa matamasha kama hivi ni kama anamwiga sana Burna Boy, yani kule ambako anapita na yeye pia anaenda, na ingekuwa ni bora zaidi kama angekuwa akijiongeza kwa kumwahi maybe Burna Boy, so kumwacha afanye kisha naye afuate. Taarifa ambazo ni rasmi ni kuwa kwa mwaka 2023 Burna Boy atatumbuiza hapo London, Uingereza Juni 3, lakini wanadai kwamba huenda Wizkid L akatangaza tarehe ambayo itakuwa ni mapema na huenda ikawa ni June mosi, yani Burna Boy atatumbuiza June 3 and Wizkid huenda akatumbuiza June mosi. So tusubiri kuona majani hawa wawili wa muziki kwa hapa Afrika ambao wanafanya vizuri sana kiulimwengu. Hii hapa ni SNS Management.